Tumekuwa na vyombo viwili ambavyo vyote vina majukumu yale yale. Chombo kimoja kinalindwa na katiba ya nchi, ibara namba ya 145 kifungu namba 2. Taasisi nyingine inalindwa na mamlaka ya rais kupitia Government Notice namba 230. Sasa kuharmonize haya nimejiridhisha, na ndio maana leo nimewaita na sikutaka kuwajulisha mapema kwa sababu mengine yangeriki. Nimeamua leo kuivunja rasmi CDA. Taratibu zitakazofuata, na nafikiri waziri utakuwa umeniandalia zile document. Nitaisaini hapa hizo document kama zitakuwa ziko tayari, na zifuate taratibu zote. Lakini kwa mantiki hiyo, bodi ya CDA nayo nimeivunja leo. Wafanyakazi wa CDA wote wataendelea kufanya kazi zao. Kwa hiyo wapo watakaokuwa absorbed kwenye manispaa ya Dodoma, kwa sababu ninajua manispaa ya Dodoma haina manpower ya wapimaji na kadhalika wanaoshughulikia ardhi. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa CDA wakishughulikia na mambo ambayo yatahitajika, ambayo yanaweza kushughulikiwa na manispaa, watakuwa chini ya manispaa. Wale wengine watachukuliwa na Wizara ya Ardhi, kwa sababu Wizara ya Ardhi ina maeneo yake, ina zone ambazo zinahitaji watendaji kwa ajili ya shughuli ya masuala ya ardhi na planning. Wengine watabaki kwenye ofisi ya Waziri Mkuu na wengine watagawanywa kwenye ofisi ya TAMISEMI. Katibu Mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninafahamu CDA bosi wao wa pale ni presidential appointee, nitampa kazi nyingine.
Maamuzi yako leo yameondosha huo utata. Niwaombe sasa viongozi wa Dodoma, chama na serikali, ile mipango mizuri ambayo mmekuwa mmeipanga na mmetuonesha, sasa ikasimamiwe, ifanye kazi. Mlituomba tu facilitate kupatikana kwa wawekezaji, nikawaambia mjipange wenyewe kwanza. Mwekezaji akija aambiwe ni pale, asiambiwe subiri. Kwa sasa mpira uko kwenu. Tatizo hili kubwa limeondoka, kajipange vizuri, ramani zipangwe vizuri ili kazi iende vizuri.
Maamuzi haya sasa yamekwenda kuboresha zaidi, kwa sababu idara hii sasa itakuwa imeondoa mgongano wa kisheria ambao sasa umesharekebishwa, lakini mgongano wa kimaslahi kati ya wananchi wanufaika na CDA na taasisi yenyewe ambayo sasa nayo pia tumefikia hatua kwamba tumemaliza. Niendelee kukuhakikishia tu Mheshimiwa Rais kwamba jukumu ambalo umelitoa baada ya tangazo hili la kuifuta CDA leo, kazi tulionayo ni kukutanisha wadau, Wizara ya Ardhi, TAMISEMI, lakini na CDA yenyewe na akiwemo mkurugenzi ambaye leo hii mkurugenzi wake umefikia ukomo, lakini tutahitaji tumtumie katika kutuongoza namna sahihi bila kumwacha pia mwanasheria, ili atuongoze kwa mujibu wa sheria tuweze kuweka vizuri kama ambavyo mkurugenzi wa CDA ameomba, ili tuondoe migongano ambayo iko kwenye ardhi.
Marekebisho hayo uliyofanya nafikiri ni wakati wake, na mimi nataka kuhakikishia kwa niaba ya Wizara ya Ardhi, ulichokifanya hiki ni kama umerudisha status quo. Katiba na sheria ziendelee kama zilivyo. Sheria namba 5 na sheria namba 4 za ardhi na sheria ile ya mipango miji ziendelee kwa utaratibu, kwa sababu sisi kama Wizara ya Ardhi kwa kweli tunafanyaga kazi na manispaa na halmashauri zote, na wakala wa ukusanyaji wa maduhuli yangu mimi ni yule. Kwa hiyo sasa Hela zote zitakuja kwa utaratibu wa kawaida. Mkurugenzi wangu wa mipango miji anaposimamia mipango, mipango yote ya CDA ya Dodoma inapangwa na wao, lakini wizara huwa haina kopi, kwa sababu wanapanga wenyewe na wanapitisha wenyewe. Sasa kwa sasa hivi itakuwa kama Tanzania nzima, mipango yote inayopitishwa na manispaa itakuwa lazima ipate idhini ya mkurugenzi wa mipango miji. Kwa hiyo ndio utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo shughuli sasa zitaenda sambamba kwa mfumo wa serikali.
Mheshimiwa Rais, leo kwa mara nyingine tena, baada ya maamuzi ya kuihamishia Dodoma kama makao makuu ya serikali, leo maamuzi makubwa haya pia yanakwenda kuwagusa wana Dodoma, na nina hakika kabisa utakuwa umeishi katika nyoyo zao, na hakika siku ya leo watakuwa wameichukulia kama ni siku ambayo imeandika historia mpya katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, lakini nichukue fursa hii pekee kabisa kukushukuru wewe, lakini pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu ambao kwa kiasi kikubwa sana walikuwa sehemu ya kupunguza matatizo haya kukufikia wewe, kwa maana walifanya kazi yao kamilifu ya kusikiliza matatizo na kero za wananchi katika mkoa wa Dodoma, hasa katika manispaa ya Dodoma. Kazi iliyofanyika ni kubwa, tunashukuru sana kwa hatua iliyofikiwa. Lakini na mimi niungane na wenzangu, Mheshimiwa Rais, kwa kusema kwamba tumepokea uamuzi huu kwa furaha ya kwamba sasa itakwenda kutatua changamoto ya ardhi katika eneo letu